Majina yangu ni Peter Kamau. Jana kuna kijana aliingia kwa boma langu akaanza kuitana na mavifaranga yangu. Alikuwa na ile banda akagonga moja ikaanguka chini ikazirai. Sasa wakati nilikuwa nachungulia hivi kuangalia kama ni mtu ama ni mtu, nikaona ni mtu, nikafuatana na yeye. Nikakimbizana na yeye na mpaka huko chini kwa shamba. Nikashika yeye, akaninyonga, akaninyonga, akaniuma hizi vidole. Mama mwingine alikuwa kwa huko kwa shamba ndio alinisaidia juu alipiga nduru. Majirani wakakuja wakamtoa kwa mwili wangu. Wakati huo mimi nilikuwa nimezirai. Sasa akachapa akachapa na watu wakatokewa kwa barabara akachomewa huko.
Jina langu George Kang'ethe na mimi ni mtu wa area hii. Sasa jana kitu kama saa 11 nilipigiwa simu na kijana mmoja wa area hii akaniambia hapa kuna mtu wameshika mtu na anachomwa pale karibu na kwangu. Sasa mimi nikakimbia hapo, kukimbia hapo ndio nilienda nikakuta kweli ametetekesha kwa moto. Sasa dakika hiyo hiyo ndio tulienda nikapiga simu, nikapigia OCS wetu hapa kwa Michael, akakuja na maaskari yake, ndio walikuja wakajaribu kupoesha hiyo moto, haikuzimika. Sasa huyo jamaa wakikuja hapo wakakuta tayari amefariki. Sasa dakika hiyo hiyo ndio walienda wakamchukua wakampeleka huko mochari. Sasa ile kitu tungeomba hapa, tungeomba askari wa hapa kwetu wapewe gari kwa sababu hawakuwagi na gari. Sasa saa ingine wanatumia gari zao personal, kama OCS sasa alikuja na gari yake ikaja hapo tena sijui ni kitu gani ilifanya ikazimika. Kwa hivyo tunataka tupewe gari ya polisi kwa sababu hata wakati huo jamaa alikuja kuchukuliwa walikaa hapo kama masaa 4 hivi kabla hajachukuliwa. Kwa hivyo tunaomba hawa watu wapewe gari ya kukuja. Sasa ile tumewapigia simu wanakuja mara moja. Yes.
Kuku kuna wizi wa ng'ombe na kuku. Hiyo ndio imemaliza ukulima huku.
Na magari.
Juu unalea ng'ombe wanakuja wanachukua. Unalea kuku wanakuja. Na kuna wizi mwingine jana kuna boma gari ilitolewa starter. Gari mbili zilitolewa starter tu jana jana tu. Hivyo hata security tuseme iko chini.